Hii iliyoko mbele yenu ni ndiyo halmashauri kuu ya kata Kiwalani pamoja na wajumbe wote kama unavyokuona. Tuko waheshimiwa wote hapa, mmoja yuko katibu kata, wako mheshimiwa diwani na wajumbe wote kwa ujumla kama unavyoona, ndio ambayo wanajenga taswira nzuri ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kiwalani. Labda niingie moja kwa moja kwenye hoja. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi watu wa Kiwalani tumewaita kwa sababu muhimu sana ambayo imejitokeza. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 4 mwezi wa 9 2023 majira ya saa 12 jioni katika chombo cha habari cha Clouds TV katika kipindi cha Sizi Kida iliripotiwa taarifa ya kijana moja anayejulikana kwa jina la Nicolaus Nditi ambaye amesema kwamba alipigwa na mheshimiwa diwani wa kata Kiwalani Mussa Kafana. Sisi halmashauri kuu ya kata Kiwalani tumelaani vikali vitendo kilichofanywa na kijana huyu cha kumchafua mheshimiwa diwani Mussa Kafana, kwani taarifa sio sahihi kabisa na sio kweli. Kijana huyu amekuwa akitumiwa kisiasa na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM kata ya Kiwalani mwaka 2017 mpaka 2022 kwa sababu ya kumchafua kisiasa mheshimiwa diwani tulionaye hivi sasa ambaye yuko madarakani. Kwa mwaka 2018 katika uchaguzi wa marudio wa gombea, huyu mwenyekiti ambaye anajaribu kuchafua naye aligombea pia nafasi ya udiwani pamoja na diwani aliyoko sasa. Katika hali iliyokuwa pale alishindwa vikali sana kwa kura nyingi, maanake alipata kura 3 kati ya kura 120 mpaka 140. Sasa hiyo ndio imepelekea kuwa na chuki ya namna hii. Sisi halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata Kiwalani tumemwonya vikali sana Bwana Mathias Kahinga na genge lake kwa kumchafua, kwa kumtumia kijana wao huyo mara moja, kwa kuacha kumtumia kijana huyo mara moja na kuviacha vitendo vyake vya kumchafua mheshimiwa diwani kwenye mitandao ya kijamii, kwani amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, jambo ambalo limepelekea kuharibu taswira nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya kata Kiwalani imeviomba vyombo vya habari vya ulinzi na usalama kumchunguza ndugu Mathias Kahinga, kwani amekuwa akifanya vitendo visivyo vya kiungwana vya kuendesha shughuli haramu anavyoziendesha kinyume na sheria nyumbani kwake. Halmashauri kuu ya CCM kata Kiwalani tunaendelea kuunga mkono juhudi kubwa za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake, kwani katika kata ya Kiwalani tumeshuhudia mambo mengi ya maendeleo yakifanyika. Kwa mfano, kuna ujenzi wa barabara ambao umeenda vizuri, kituo cha afya, shule na masoko ambayo hapo awali hayakuwepo. Sasa kwa kitendo cha namna hii, kwa tabia ya mwenyekiti huyu ambaye alikuwa wakati ule wa 2017 mpaka sasa hivi, sisi tunakilaani sana sana sana. Tunaomba pia vyombo vya usalama na ulinzi vimfuatilie kwa karibu sana huyu bwana kubaini ukweli ndani yake, kwa sababu wakati unapomchafua mheshimiwa wa kwetu diwani ni kwamba unakichafua Chama cha Mapinduzi. Kitendo hiki unavyoiona hii kamati yote hapa imehuzunika sana na imelaani sana na imesikitika sana kitendo cha namna hii. Ninaomba vyombo hivi ambavyo vya ulinzi vimefika hapa, taarifa hizi na vyombo vya habari vitupelekee hizi taarifa kwamba tunavikemea na tunavilaani, si stahiki hata siku moja. Anaofanya ambaye sasa hivi anamtumia yule kijana kana kwamba aliwahi kupigwa na mheshimiwa diwani miaka ya 2020. Sasa hatuna uhakika navyo kutoka mwaka 2020 mpaka huu ni mwaka 2023. Sasa kitendo kile anachosema kwamba alipigwa yeye kwa maelezo yake, maanake mpaka kuna hawa waandishi wa habari wa Cloud walienda nyumbani kwa mheshimiwa diwani, waliingia kwa nguvu zao, yani bila kupiga hodi, kwa sababu tayari wana taarifa kwamba mheshimiwa diwani ni, siwezi kusema jambazi, lakini mtu mmoja mkatili sana. Kwa hiyo hata wenyewe wakienda pale waende kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo hata walipoingia kwa mheshimiwa diwani waliingia kwa kuvunja, sio kwa kuvunja, kwa kusukuma mlango kwa nguvu. Walipoingia mle ndani mpaka mheshimiwa diwani pamoja na familia yake ilitaharuki, kwa sababu ni chombo, ni kitu ambacho kilikuwa kigeni kwao, na akashangaa mke wake na watoto wake wakakimbia.
Lakini mheshimiwa diwani alipotoka pale akawauliza kulikoni inakuwa hivi. Walivyoeleza kwamba tumeambiwa wewe unapiga watu unafanya kadhalika moja mbili tatu. Sasa kwa hali hiyo akawaambia basi kama ndivyo tuzungumze, tukae tuzungumze tuone. Baada ya maelezo mafupi ya pande zote, watu wa Cloud pamoja na mheshimiwa diwani, wale mabwana walimuelewa diwani, wakasema tulivyoambiwa sivyo. Hata kamera zetu ambazo tulikuwa tumetengeneza kwa ajili ya kupiga ili wakati unatufanyia fujo au kutupiga sivyo. Kwa hiyo wakakaa wakaona kumbe sivyo ndivyo. Sasa na huyu kijana anatumiwa ili kwa sababu kumchafua diwani tu kwa sababu ya ugomvi wa madaraka ya wakati ule alivyoshindwa bwana Mathias Kahinga pamoja na kumtukana kwenye mitandao. Ametukana sana sana sana, matusi ya nguoni ambayo siwezi kusema hapa.
Jina naitwa Athmani Ali Abdalla Mbelai. Mimi ni katibu wa tawi la Kaliagogo, lakini pia ni mjumbe halali wa halmashauri kuu ya chama kata ya Kiwalani. Sisi halmashauri kuu ya kata ya Kiwalani kiukweli tumeumia sana. Tunaposema tumeumia, maana tumeumia kweli. Kitendo kinachoendelea kwenye kata ya Kiwalani cha kuchafuliwa kiongozi wetu, kiukweli sisi kama viongozi wa chama hatutakubaliana nacho, na tunaamini kwamba uchafuzi unaendelea. Sasa tutoe angalizo, lakini pia tuwaombe serikali pamoja na chama haya majambo yasimamie, lakini hakikisha kwamba wachukue hatua hawa watu kwamba wajibu na kwa nini wanafanya uchafu kama huu. Mheshimiwa diwani sisi tunaishi naye vizuri kwenye kata ya Kiwalani, lakini pia ni mheshimiwa diwani ambaye tukizungumzia jimbo lote la Segerea hili, yani kata ya Kiwalani ni kata kikweli, ni kata ya mfano, lakini nguvu zote, upambanaji wote unafanywa na Mheshimiwa diwani Musa Swedi Kafana. Kwanza ni diwani kijana, lakini pia ni diwani wa watu. Diwani hana mambo yote ambayo watu wanakwenda kumvumishia kwenye vyombo vya habari vingine. Mimi naamini hawa watu bado wataendelea, kwa sababu jinsi ninavyowaona kwamba wanakwenda kwenye kumchafulia kwenye 2024, kwa sababu ndani yao pia wanashirikiana na vyama pinzani kuhakikisha kwamba wanatengeneza haya ili 2024 Chama cha Mapinduzi kiende kwenye kufeli. Chama kipo, serikali ipo, tunaomba viongozi wa serikali na chama wayaangalie na wayachukulie hatua.
Asante.
Twa Adam Wanguzu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Kiwalani, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya usalama na maadili kata ya Kiwalani. Kwa kweli kata ya Kiwalani tunamshukuru Mungu kwa kumpata kiongozi mzuri katika utendaji wa kazi, mheshimiwa wetu diwani Musa Kafana ni mtendaji mzuri kabisa. Kijana huyu ni mpole na Chama cha Mapinduzi amekiunganisha vizuri tu, wala hana shida na anafanya kazi yake vizuri, anapenda wananchi wake. Na kijana huyu amefanya kazi za maendeleo katika kiwango cha juu. Amesimamia ujenzi wa shule na shule ziko vizuri za msingi na sekondari tumepata vizuri, mabarabara amesimamia vizuri na tunaendelea kupata ujenzi mwingine wa mabarabara, lakini amesimamia ujenzi wa hospitali ya kwetu Kiwalani ambayo ni kituo cha afya. Pia tuna masoko mazuri. Diwani hatuna shida naye katika chama, ni mwaminifu, ni mpenda watu, mpole, hajawahi kugombana mtu yeyote. Haya yanayoendelea ya kumkashifu diwani katika mitandao ya kijamii ni mambo ya watu wachache, kikundi cha watu wachache tu cha kumchafua tu baada ya kushindwa uchaguzi uliopita, na sasa wanajipanga katika uchaguzi mwingine. Lakini CCM kata ya Kiwalani iko vizuri na imesimama vizuri na tunaendelea vizuri, na hii ni halmashauri kuu ya kata ya Kiwalani. Kwa hiyo mheshimiwa diwani ni mtu ambaye anakubalika, na nashukuru pia jimbo la Segerea limemchagua kuwa mwongeaji katika majukwaa, anaitetea CCM vizuri na anakubalika. Kwa hiyo nasema kwamba mheshimiwa wetu diwani hana matatizo na mtu na hajawahi kufanya kitendo cha aina yoyote ambacho ni kiovu katika jamii. Jamii nzima inampenda. Niseme hivyo kwamba wanaoendelea kumkashifu mheshimiwa diwani waache.
Kama chama tutasimama, tutalishughulikia jambo hili na kuhakikisha kuiweka kata yetu ikiwa kwenye mikono salama kwa kipindi hiki ambacho tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa upande wa mheshimiwa diwani ambaye anachafuliwa kwenye kata hii ya Kiwalani, tamko hili mimi kama msimamizi wa kanuni ya Chama cha Mapinduzi nitalisimamia na kuhakikisha wale wote wanaoyafanya hayo tutawaita kwenye vikao husika na hatimaye kutoa mapendekezo yetu kwenye ngazi za juu. Na tumelaani sana kitendo hiki cha mheshimiwa diwani kuchafuliwa kwenye kata yetu ya Kiwalani, kwa sababu hachafuliwi diwani, kinachafuliwa Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Kiwalani. Kwa hiyo niombe na niseme tamko la Chama cha Mapinduzi La halmashauri kuu ya CCM kata ya Kiwalani tutalisimamia na tutahakikisha kata ya Kiwalani na kuwa salama na kuyatekeleza yale yote ambayo yanasimamiwa na Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mbunge na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Onesmo Marcel Maumba ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata ya Kiwalani. Ndugu waandishi wa habari, kuna usemi unasema uchungu wa mwana aujuae mzazi, lakini pia uchungu wa mzazi aujuae mwana. Mimi nijikite kwenye swala ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambalo jana limetrend. Kuna kundi fulani, sema genge la wauni, kwa sababu unapoongea vitu bila kufuata utaratibu unaonekana wewe ni muuni. Hao wenzetu upande wa pili huwa wanaendesha mambo yao kwa propaganda. Kwa sisi Chama cha Mapinduzi tunaendesha majambo yetu au taratibu zetu kwa kufuata kanuni. Jana waliitana, sasa vile vikao vile vinakuwa vikao tu mtu ashashiba, huwa wanaitana na kutoa propaganda za nchi jinsi inavyoendelea. Wanapenda sana kumkashifu mama mambo anayofanya. Ndio wanasema uchungu wa mwana aujuae mzazi, lakini uchungu wa mzazi aujuae mtoto. Kwa sisi watoto Mama Samia Suluhu Hassan tunachukia na vitendo vinavyofanya na hao wenzetu wa upande wa pili, ambapo kutwa kila kukicha huwa wanakuwa ni wapinga. Hapo zamani nasema kwamba ni wapinga Kristo, eh? Yaani mtu ambaye mwenyewe anapinga maendeleo ya mtu pasipokuwa na sababu ya msingi. Nilifuatilia ile presi nimeona wanavyozungumza, lakini unaona kabisa watu ambao hawana tija. Na mimi kwa upeo wangu ulivyokuwa mkubwa, jambo lao niliona walivyolipeleka mahakamani, nikaona kabisa ile jambo linaenda kwisha. Yaani jambo linakwisha kwa sababu wamepeleka jambo kwenye sehemu maalum na wamepata majibu stahiki, lakini bado wanasema tuandamane. Sasa nani ataandamana shehe? Labda yeye awe ndio mtu wa kwanza aandamane na familia yake, wachukue waanze waandamane. Sasa sisi wananchi tunaangalia, mshaandamana, alafu what next? Mnaandamana kwa lipi? Kwa hiyo sisi umoja vijana wa kata ya Kiwalani tunasema kwamba tunaunga juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anazifanya, na tupo tayari kuona maandamano yanafanyika sehemu yoyote, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vipo na maana vitasimamia, na hilo jambo haliwezi kutokea, kwa sababu Watanzania sasa hivi tuna weledi, kwa sababu wanasema kwa nchi inauzwa, bandari imeuzwa. Wazee wetu wa zamani ambao walikuwa wanatawaliwa na wakoloni hawakufanya vitu hivi, japokuwa elimu tunasema walikuwa hawana, wakati wa wafanyabiashara kina Karl Peters waliingia mikataba, lakini mikataba hiyo haikufanyishwa nchi iuzwe. Leo nchi iuzwe, ije iuzwe leo ambapo watu wote tuna elimu, yani tunauelewa